My name is Bishop Dr. George Kamau, and I'm the Bishop of the Ambassadors for Christ Fellowship Church. I'm here today with all this congregation ushering in the new year, of which we are grateful for this far we have come. It has taken the hand of God. And we are so grateful to each and every one of the congregants who have come in today, tonight. And more so, also praying for our families, to pray for our nation, to pray even for the church, so that the Lord may be able to give us the blessings that we all need and we are all desiring. Secondly, I want to say, and I want to urge the government, that we have experienced a lot of counseling on the line of people being frustrated, depressed, and some of them even losing hope last year, simply because the lifestyle the people are living, it's becoming a bit financially hard because there is no money that is trickling down to the common mwananchi. And I would like to urge the government to borrow a leaf from the Honorable, the late President Mwai Kibaki, who actually when he came in, he had to release finances to ensure that the economy now trickles down to Wanjiku, and then from there the government will do now the restructuring and do other development and likewise. So, and we saw things changing in a very, very short time. So therefore, let it be so, this government, please, as much as people are in need of development, I would like to urge that the people of Kenya are desiring a life that they can be able to afford. And that's putting a plate of food on the table. And if they can't be able to afford a plate of food on the table, then any other development that you may bring, it may sound nonsensical. It may not make any, it may not bring in any benefit. So I'm saying and I'm urging, please go back to the drawing board, look at what you can do on the line of the economy. Please loosen the flow, the cash flow, and the money that is meant to be brought into the economy. And then from there, things will be able to work out in the right manner. Lastly, I want to urge Kenyans, remember that we are standing today right from the time we got independence through our Creator and believing in the word of the Lord, who has actually helped us to come to this far. And therefore, let us not underrate, let us not deviate from the truth of the gospel. People, others are speculating other things on the social media, but let me tell you, the Creator will remain one and only one, who is our Lord Jesus Christ. And the moment we accept to follow that path of recognizing the authority that is in the true God, then we will be able to receive our blessings. Otherwise, deviating from it, then it will be a catastrophic within our lives. Otherwise, I pray that this year, may the Lord help the government and also help each and every one of us to stand boldly in the right place so that the favor of the Lord may work within our lives. In engaging in active politics, as far as the church is concerned, we go according to what the congregants are telling us. And we look at the ideas that they are putting down on the table so that they can be able to help them. So therefore, politics is not about this government or that government. It's all about Wanjiku wherever she is, because that's the key. And therefore, I would like to say, as much as we are getting closer to the election, let us not forget that we need to first do what we are supposed to do to ensure the livelihood of Kenyans has improved, so that at least by the time we are coming into election, we'll be able to see things happening in the right manner. Otherwise, the maturity, Kenyans right now, it's not like where we were before. There before, they were being manipulated, but this time round, even if you ask that mama mboga, she knows her rights, and they know who to choose and who not to choose. They have matured when it comes to the issue of politics.
Na hapa tuko ni katika kanisa la Ambassadors for Christ Fellowship Ndenderu, na tumekuja kwa mkesha wa leo wa kuvukisha mwaka ndio tuweze kushukuru Mungu na kumuinua kwa matendo yake makuu. Na tumemaliza kuvuka mwaka wa 2025.
Na tunamshukuru kwa venye huo mwaka umekuwa mzuri, umekuwa na matatizo, lakini tunamshukuru kwa vyote juu tuko uhai, tuko na afya njema, na tunamuomba mwaka wenye tumeingia 2026 aendelee kutulinda, atuonekanie neema zake ziwe juu yetu kila wakati, na atupe amani kwa nchi yetu, kwa kanisa, kanisa letu liwe la kuidhimika, na wachungaji wetu pia wabariki. Na tunashukuru Bishop Dr. George Kamau kwa kutupa nafasi katika hili kanisa ili wenyeji wa Ndenderu na vijiji zingine waje hapa ili waburudike na wamshukuru Mungu. Mimi venye ningetaka kuambia serikali siku hii ya leo tukianzia mwaka ni ya kwanza iwe ya kufanya kila mtu wa maana. Ya kwanza ipende kila mtu, na sana sana tunaona ni huzuni sana, unaona serikali inapita kwa kanisa kuleta siasa kwa kanisa. Unapata wachungaji wakipitiwa kwao, unapata wanatumiwa kukuja kugawanisha watu, wanatumiwa, wanaitwa mahali, wanapewa kitu, wanakuja kudanganya washirika wenzao. So mimi serikali hiyo na laumu kidogo, lakini naomba juu ni mwaka mpya tumeingia na mambo mapya, waweze kuogopa Mungu, watii amri za Mungu, waweze kuheshimu wa Kenya na uchumi ni wa Mungu, lakini tunaomba waweze kufanya mbinu zote ili waweze ku create employment, wale wanarika wetu wapate ajira, na wakikuwa busy kidogo, at least hata mihadarati itapungua katika nchi yetu ya Kenya.
Yangu ni Jane Wanjiku Mbugua, na nina furaha siku ya leo kuona Mungu amefanya tuvuke hii mwaka. Kama angekuwa upande wetu hatungefika hapa, kulingana na vile mambo ilikuwa. Mambo ilikuwa mazito, mambo ilikuwa mangumu, lakini Mungu ni mzuri, ametufikisha hapa na tumevuka mwaka. Ile kitu ninaomba, maana Mungu ndiye anajua ile serikali itakuja ama kama ni itaenda na mbele, hatujui. Lakini naomba Mungu, serikali yenye kama ni itarudi, ituangalie na uchumi watutengenezee, watusikilie huruma tukiwa nchi ya Kenya, kwa ajili ni sisi huwa tunawachagua, lakini tumelia kwa hiyo miaka yenye tumepita hiyo ine, tumelia sana. Kwa hivyo tunaomba Mungu tu atusimamishie kilio yote na atupee hii mwaka ya mafanikio. Huwezi kupenda kama wanakuja kwa kanisa wakuje waombewe, lakini wasilete siasa kwa kanisa. Si kwa siasa, kwa kanisa ni kwa kuombwa. Wakuje waombewe na bishop wenye wanaombewa, wanarudi wanaenda kufanya siasa sawa.